Stori ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii wake Zuchu imekuwa ni stori kubwa sana sasa hivi. Ukitembelea mtandaoni, asilimia kubwa karibia kila siku kuna mengi yanazungumzwa kuwahusu, plus vitu ambavyo Zuchu anaposti kwenye peji yake akionyesha kwamba sasa hivi anapata mahaba mazito kutoka kwa bebi wake ambaye bado hajamtaja jina. Lakini Diamond mwenyewe siku za hivi karibuni, unaelewa, posti zake nyingi zimekuwa zinaashiria kwamba kuna message ambayo anataka kuituma ama kuna kitu ambacho anataka pengine watu wafahamu kumuhusu yeye na Zuchu. Angalia posti zake, kwa mfano ile picha aliweka na kuandika I miss you. Of course ilikuwa ni title ya wimbo wa Rayvanny ambao amemshirikisha Zuchu, lakini wengi wakaanza kuona kwamba pengine inaweza ikawa ni namna fulani tu ya kutaka kuweka mambo vile ambavyo yanazungumzwa. Sasa jana kupitia kipindi cha Mashamsham, Dida pamoja na wenzake Juma Lokole walijaribu kumpigia Diamond Platnumz. Of course ilikuwa ni kutaka kumuuliza kuhusiana na hizi tetesi, na kama ulikuwa unafuatilia walimpigia Diamond ya kupokea simu. Zaidi tu kilichofuata aliwatumia message na kuwaandikia kwamba nimewasikia kabla hamjanipigia simu. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba Diamond alikuwa anawasikiliza wakati wako hewani wanazungumza swala hilo la yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Na mbaya zaidi ni kwamba Juma Lokole alikuwa anathibitisha kwamba hawa ni wapenzi. Sasa Diamond aliyasikia haya yote na mpaka wanaplani kumpigia simu alikuwa anafahamu, kwa maana alikuwa anawasikia live hewani. Kwa hiyo hakupokea simu na badala yake akatuma message kwamba nimewasikia yote mliokuwa mnayasema. Hii inaleta picha gani? Kwa tafsiri ya haraka haraka ingekuwa ni kitu ambacho labda sio cha kweli. Kuna namna ambayo pengine Diamond Platnumz angereact kwa yale ambayo wameongea, kwa sababu jana kwenye Mashamsham Juma na wenzake wamethibitisha kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, au sio? Na yeye kama bosi, kama msanii amewasikia live hewani, alikuwa na access ya kuambia bwana, hii story ya uongo, hebu achana nayo, haya mambo sio ya kweli na nini. Lakini kwa yeye mwenyewe kwa jibu ambalo amelitoa akisema kwamba nimewasikia kabla hata mjanipigia simu live hewani, na kuishia hapo, ni kama kidogo imefanya watu wapigie mstari pengine unajua usipokanusha kitu kuna majibu mawili, hutaki kuzungumzia ama ni kweli, au sio? Mtu akikuuliza bwana, wewe ulifanya hiki kitu fulani, ukakaa kimya usizungumze, picha ambayo itajengeka ni kwamba umesikia swali ila hujataka kujibu. Maana yake nini? Ni kweli au hutaki kuzungumzia? Kwa hiyo Diamond ameweka pengine mashabiki zake kwenye njia hiyo ya kwamba waamini yanayosemwa ni ya kweli. Mbaya zaidi yanasemwa na wanafamilia. Unajua Juma Lokole ni kama mwanafamilia kwao, Wasafi ni kituo ambacho ni cha kwake. Kwa hiyo wale ni rahisi sana kupata information kuliko mtu mwingine yoyote yule, au sio? So kama wao wamethibitisha hilo kwamba ni swala la mapenzi yapo huku nje, sasa unafikiri hali itakuwaje? Wengi wamefika katika hiyo level ya kuanza kuamini kwamba ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu wapo na mahusiano hayo ya kimapenzi, ingawa bado hawajathibitisha, lakini kwa viashiria ambavyo vinaonekana, nimezungumza kuhusu posti, lakini hicho ambacho kimetokea jana kwenye show ya Mashamshamu inaweka wazi kwamba pengine yanayosemwa yana ukweli kwa asilimia kubwa.
Yeah, kwanza umesema Diamond alikuwa anawasikia na angetakiwa pengine ajibu, akanushe au akubali. Moja ya sifa ya Diamond ni kwamba ni mtu ambaye anapoulizwa sio mtu wa kufichaficha vitu. Kama kuna kitu ni white, atasema ni white. Kama ni black, anasema ni black. Kama sio wakati sahihi wa kujibu, anasema pia sio wakati sahihi, utafika muda wa kujibu. Anasema tu nimewasikia. Hajatia komenti yoyote hapo. Na kingine kuhusu Juma Lokole. Juma Lokole yule kwa Diamond ni bosi wake. Yaani yeye akimwona Diamond ni bosi, amemwajiri pale. Na ukizungumza issue ya mapenzi, angalia uhusiano ambao upo kati ya Diamond na Zuchu. Ni msanii wake. Yaani ni kwamba kwa muda mrefu Zuchu anamuita Diamond kaka. Yaani ni kama mtu ambaye amemsaidia kisanaa, amemtoa, amempa nafasi watu wakamjua. Heshima yake ni kubwa sana, amekuwa akimheshimu sana. Unaona kabisa uhusiano ambao upo au ulikuwepo kati ya Zuchu na Diamond ni mkubwa. Ni kama vile ni mtu na mwanae, ni mtu na mdogo wake, anamuita kaka nini. Leo Juma atoke athibitishe kwamba kuna mahusiano kweli, tena katika kituo cha Wasafi cha bosi wake, aje kusema kuna mahusiano kati ya Zuchu na Diamond. Ujasiri huo Juma Lokole anautoa wapi? Kuanzia hapo, kwa sababu Juma tunaelewa ni mtu wa kuzungumza sana, Na akizungumza kitu utaona kabisa kwamba hii kitu kina uhalisia fulani, na amekuwa akiwazungumzia watu mbalimbali, lakini from nowhere unajua yule ni bosi. Na angalia kama nilivyosema uhusiano uliopo kati ya bosi wake na Zuchu ukoje. So anapotoka kusema kwamba anathibitisha kabisa Juma, unaona, utaona kabisa hapo kuna kitu, na ni kweli wanafamilia Juma, Zuchu, ukija kwa Mama Dangote na Juma jinsi amesupport ngoma za Zuchu, wanapostiana. Kwa hiyo ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana.
Unajua ukishakuwa mfanyakazi kwenye kampuni, Juma yeye tunamzungumzia hapa kwa sababu yeye ndo ameleta hizi story za kuthibitisha na nini. Yeye pale ni kama mwajiriwa la kwanza. Kwa hiyo kile kipindi amewekwa pale yeye na Diamond Platnumz. La pili, yeye ni kama mwanafamilia, sababu ukaribu na maisha yao ndio yako hivyo. La tatu, yeye anaweza akamtreat Diamond kama msanii akiwa kazini, au sio? Kuna kitu kimoja, unaenda kwenye kituo ambacho unafanyia kazi cha mwajiri wako kuthibitisha habari ambazo ni nyeti kama hizo, unapata vizuri. Ingekuwa ni uongo, Juma asingekuwa na hiyo jeuri ya kufungua kinywa chake na kuongea yale ambayo angeongea, kwa sababu bosi anaweza kukupiga hata chini, au sio? Kwa sababu alivyoziongea sio kama tetesi. Yaani ameongea, amethibitisha, na anawashangaa watu ambao wanashangaa kwa nini Diamond na Zuchu wako wapenzi ama wana mahusiano. Yaani anawashangaa nyinyi mnaowashangaa, au sio? Sasa huwezi ukawa na guts hizo ama huwezi ukawa na hiyo jeuri kama hizo information sio za kweli, na pengine umepata go ahead ya kuzungumza, bwana it's fine, hata kama mtaongea poa au vipi? Kwa hiyo mpaka imefika pale hewani, ingekuwa kawaida kama Juma angeongea, pengine kwa mfano sisi tukimhoji labda akatuambia hivyo ni sawa, inaweza kama ameongea kwa engo nyingine kama mbea tu wa kawaida wa mtandaoni, ila kukitumia kipindi ambacho unakitumikia, kituo ambacho unakitumikia, kumzungumzia mwajiri wako, kuthibitisha habari nyeti za mapenzi ambazo zimekuwa zina circulate mtandaoni kote, hiyo kidogo inatupa maswali, sio tu maswali, majibu ya kuamini kwamba inawezekana yanayosemwa yana ukweli kwa asilimia kubwa.
Na hapo tena bosi amesikiliza, bosi na yeye akasema nimewasikia. Yaani unajua ukisema nimewasikia kwamba hakuna shida juu ya taarifa ile. Yaani kwake imekuwa ni taarifa ya kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivi vinawapa watu maswali kabisa kuona hii kitu inawezekana kabisa ikawa kweli. Kwanza, kwa nini Juma amepigia mstari ili swala? Bosi mwenyewe amelisikia, mlengwa, yani yeye mwenyewe Diamond ndo katajwa kwamba Juma kathibitisha. Alafu bosi kasikia na kasema nimewasikia. Kwa hiyo unaona kabisa hapo wewe ujasiri wa kusema kwamba bosi wako anatoka na mtu fulani kwenye kituo chake unaopata wapi? Kwa sababu unajua bosi kibarua lazima ukilinde. Na ukimwangalia Juma, yani mimi ninavyomjua Juma, hawezi kuja kutoka hadharani akamzungumzia Diamond kwa vitu kama vile kama hajapata pengine uthibitisho au tu ile go ahead kwamba bwana sikiliza, wewe kaongee. Nafikiri labda mimi nahisi na voice mimi kwa hiki ninachokiona, pengine Juma katumika kama chambo au katumika kuifikisha hii habari. Unajua zile labda itafika wakati kama ni kweli kuna mahusiano tutayajua, lakini kwenye wakati huu wa kwanza, hatua za mwanzoni, Juma Lokole kama muongeaji sana katumiwa kulifikisha kwa watu, ili pia baadaye mkija mkishajua Juma alisemaga, umeona, isije kuwa na mshangao mkubwa sana kwa sababu tayari ilishazungumzwa. Lakini pia ukimwangalia Zuchu ndugu yangu, hii wiki moja nyuma, baby sui nini, yani kuna mazingira ambayo tunaona kabisa mtandaoni Zuchu anavyojibebisha, na hii issue ya jana tena Juma Lokole kupigia mstari, Chibu kasikia anasema nimewasikia. Mzee, ukiona manyoya ujue kuku kashaliwa, na ukisikia harufu ya kauzu huko ndani ujue chapikwa.
Anyway, tukuachie na wewe pia utuambie una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo yamekuwa akizungumzwa plus hiki ambacho tumekisema hapa kwenye sehemu ya comments. Tutaenjoy sana kusoma comment yako, lakini tukukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.